Tunazungumzia juu ya ugonjwa wa kifafa cha mimba. Ni ugonjwa unaohusiana na msukumo wa damu, yani high blood pressure wakati wa ujauzito. Ugonjwa huu huwakumba akina mama wakati wa ujauzito, na kwa kawaida ugonjwa huu hutokea baada ya nusu ya kwanza ujauzito kuisha, yani wiki ya 20 ama miezi 5 ya ujauzito. Ugonjwa huu huweza kutokea hata kwa wajawazito ambao hawakuwa na tatizo la msukumo wa damu kabla ya ujauzito. Ugonjwa wa kifafa cha mimba unaweza kuleta madhara makubwa kwa mjamzito pamoja na mtoto aliye tumboni. Kuharibika kwa viungo muhimu kama vile figo na ini la mjamzito kunaweza kuwa kwa kiwango kikubwa kinachoweza kusababisha mjamzito kupoteza maisha iwapo atapata huduma ya afya mapema. Vile vile mtoto aliye tumboni anaweza kuathirika kwa kukosa damu ya kutosha toka kwa mama na kushindwa kukua vizuri, na iwapo hali hiyo ikiendelea kwa muda mrefu anaweza kufia tumboni. Kutokana na hatari kubwa ya ugonjwa huu kwa wajawazito na watoto walio tumboni, inashauriwa kila mjamzito awe anahudhuria kliniki na kupima msukumo wa damu pamoja na mkojo ili kuhakikisha yupo salama. Kwa kawaida ugonjwa huu huwepo kwa muda fulani bila mjamzito kuona dalili zozote zile. Ghafla mjamzito anaweza kuanza kuona dalili kama vile maumivu ya tumbo juu ya kitovu, kutapika, macho kutokuona vizuri, kuumwa kichwa, mkojo kuwa na rangi tofauti na kawaida, kupumua kwa shida pamoja na degedege. Karibu msikilizaji kufahamu kwa undani juu ya ugonjwa huu wa kifafa cha mimba, chanzo chake ni kipi, dalili zake pamoja na matibabu yake, na namna ya kumhudumia mtu mwenye kifafa cha mimba pamoja na kumzalisha mtu mwenye kifafa cha mimba.
Ya, kwa jina naitwa Dr. Beidi Ikwasa. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tuweze kuongelea masuala ya kifafa cha mimba. Kifafa kwanza, kifafa kama kifafa nafikiri watu tunakifahamu. Inawezekana watu tunakifahamu kwa sababu tushaona watu kaambiwa huyu ana kifafa. Sasa hiki kinaitwa kifafa cha mimba. Maana yake tofauti yake ni kwamba hiki kinakuja wakati mtu akiwa ni mjamzito, na vigezo vyake mojawapo ni kwamba mara nyingi anakuwa mjamzito na wengi wao ni kuanzia wiki 20, maana yake akiwa na mimba kuanzia miezi 5 mpaka anapojifungua wiki 6, humu katikati humu akipata kwanza pressure ikapanda, lakini akapata kile kifafa sasa, ile degedege tunaosema degedege, ambao mara nyingi tunajua mtu kapata degedege ni yule ambaye mwili wake tunaona misuli na kakamaa, na hawa watu unaona wanabadilisha macho, yanabadilika, yanazunguka, wanajing'ata ulimi, na wengine wanajikuta wanajisaidia bila ya kujifahamu. Hiyo ndio hali ambayo mtu anakuwa tunasema amepata degedege, na hicho ndio kifafa. Sasa kwa mjamzito, sifa mojawapo kwamba ni mjamzito mara nyingi ni kuanzia wiki 20, wachache sana wanaweza wakapata chini ya wiki 20, kuanzia wiki 18. Kuna baadhi ya hali wakiwa nazo wanaweza wakapata chini ya wiki 20, maana yake kuanzia wiki 18, lakini wengi ni wiki 20 ambayo tunasema miezi 5 mpaka wiki 6 baada ya kujifungua hapo katikati. Kwa hiyo ile hali ambayo mwili utaka kama atakuwa anatokwa na wengine wanatokwa na povu, macho yanabadilika, wanajisaidia. Hiyo hali ikiwa imeambatana na pressure aidha kupanda, kuna pressure imepanda na vitu vingine ambavyo mara nyingi tukiwa tunavipima tunajua tu vinatuambia kwamba sasa uwezekano mkubwa kwamba hiki ni kifafa cha mimba. Kwa hiyo ndio tunasema hiki ni kifafa cha mimba, lazima awe mjamzito. Kwa hiyo mara nyingi kama tulivyosema, dalili mojawapo ambazo watu wengi tunasema huyu labda anaweza akapata kifafa cha mimba. Kwanza pressure kupanda. Pressure itapanda kupita kile kiwango ambacho ndio ambacho kinahitajika kwa mama mjamzito. Pressure ikipanda, akawa ameanza labda anaumwa na kichwa, macho hayaoni vizuri, anavimba sana mwili, inaanzia miguuni mara nyingi inapanda, ina involve mikono lakini mpaka uso. Lakini pia kuna vigezo vingine tukienda tunamcheki mkojo wake tunaona kuna Kuna protein. Tunasema huyu mama ana dalili za kupata kifafa cha mimba, kwa sababu unaanza kwanza kuona zile, mara nyingi wengi wanaona dalili kwanza hizo, alafu baadaye kama hawatapata matibabu sahihi ndio ambapo wanaishia kupata kifafa. Sasa ile hali ndio inamtokea. Lakini mwanzoni lazima somewhere kunaweza kuwa pressure ilipanda. Sasa kupanda kwa pressure saa nyingine tukienda kitaalamu zaidi inaweza ikawa hajaona, maana unaweza ukapima ukaambiwa pressure yako iko vizuri, kumbe imepanda kutokana na ile pressure yako ya kawaida ambayo watu huenda mara nyingi hatuzijui. Maana sasa hivi hata ukimuuliza mtu we pressure yako ni ngapi, anaweza akawa hajui ile nomo yake. Kwa hiyo ikipanda yeye anaweza asijue, ingawa kwenye vipimo itaonekana pressure yake sio mbaya 130, sawa, lakini ile 130 kwake imepanda. Kwa hiyo pressure inapanda, anaanza kuvimba miguu, inakuja inapanda mpaka ina involve na kichwa. Na niseme tu tusifikiri kila aliyevimba miguu ana shida ya pressure hata akiwa mjamzito. Wengine wanavimba miguu ambao sio haina uhusiano na pressure, ila wengine wakivimba miguu kuna uhusiano mkubwa na pressure. Unaanza kuumwa kichwa, mazingira, vitu kama hivyo. Hiyo ndio pressure. Ndio viashiria vya kwamba hizi ni dalili za kwamba utapata nini? Kifafa cha mimba. Si lazima upate, ila kuna wengine wanapata, na kuna wengine unaweza kukuta hizo dalili zimekuja kwa muda mfupi sana zote, akaishia kupata kifafa cha mimba. Ndio maana hapa pia kuna sehemu ambayo tutasema sasa kinga ni kinga ya kuhakikisha kwamba usipate kifafa cha mimba. Kwa hiyo tukiongelea sababu kama sababu, hatuna exactly kwamba hii ndio sababu mtu inamsababisha apate kifafa cha mimba. Sawa? So long yeye ni mwanamke na ni mjamzito, ana miezi hiyo 5 na kuendelea, yuko kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Ingawa kuna vitu ambavyo ukiwa vipo kwako vinakufanya wewe ufanye nini? Uwe na hatari zaidi ya kupata kifafa cha mimba. Sawa? Kwa hiyo ikiwa kama umri, maana tumeona kwamba kifafa cha mimba ni mara nyingi inawatokea watu umri ambao labda ni mdogo, chini ya miaka 20, au umri mkubwa miaka zaidi ya 35, 40, wakiwa wajawazito wanaongeza uwezekano mkubwa wa kupata kifafa cha mimba. Hiyo tunasema sio inasababisha, ila inaongeza uwezekano wa kupata. Maana tusio tukasema ukishakuwa miaka 20 utapata kifafa, wengine hawapati. Kwa hiyo hatuna sababu maalum. Lakini tunasema mimba ya kwanza mara nyingi ni riski moja wapo ya kupata kifafa cha mimba. Lakini kama ulishapata kifafa cha mimba mimba iliyopita, wewe una hatari kubwa kupata kifafa cha mimba tena. Ila pia kama kwenye familia, manake hivi vitu ambavyo vinaenda kwa vinasaba, kama kuna watu ambao wamepata kifafa cha mimba, sijui mama, dada, sijui nini, hiyo inakufanya na wewe hatari pia kupata kifafa cha mimba. Sio lazima, ila inakufanya uwe kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Lakini tunasema kama una magonjwa kama ya presha, ya sukari unayo, sawa, ni vitu ambavyo vinakufanya uwe na uwezekano mkubwa wa kupata kifafa cha mimba. Na magonjwa mengine ambayo yapo ambayo yanahusisha zaidi kudhoofisha mfumo wako wa mzunguko wa damu, sawa. Ndio maana tunasema hivyo. Unajua ukishakuwa na sukari inaleta shida kwenye figo, inaleta shida kwenye mishipa yako ya damu. Lakini ukiwa na pressure ambayo ulikuwa nayo unaongeza kwenye kuriski ukipata mimba kwamba una uwezekano mkubwa ukaishia kupata kifafa cha mimba. Lakini pia hii kitu kipo, kubadilisha mwenza. Uliyezaa naye mtoto wa kwanza ni mwingine, ukapata mimba na mwanaume mwingine, uwezekano pia wa kupata kifafa cha mimba unakuja. Sio lazima, kwa sababu mtu tukasema huyu kabadilisha mimba ndio maana kapata, kwa sababu ya kwanza hakupata. Hapana, ila mmojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia ukapata kifafa cha mimba. Matibabu tuseme hapo, na matibabu tunapenda zaidi yao ya kuzuia. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunashauri kama inawezekana mama anapojiona tu yeye ni mjamzito, anapojigundua kwamba ni mjamzito, Ahakikishe kwamba anaenda kituo cha kutolea huduma kwa ajili ya kuanza kliniki, kwa sababu kule kliniki atapimwa vitu vingi. Katika kule vitu atakavyopimwa, mojawapo vile ambavyo vitaonyesha huenda ana viashiria vya kwamba anaweza akapata nini? Kifafa cha mimba. Sasa maana yake nini? Akishaonekana ni mmojawapo wenye hatari, uangalizi wake utakuwa karibu, lakini atapewa dawa ambazo dawa zile zinamzuia mama ambaye ana hatari ya kupata kifafa cha mimba asipate kifafa cha mimba. Pressure yake itakuwa inakuwa controlled, atakuwa anapewa dawa kwa ajili ya kuhakikisha ile pressure haipandi sana, kwa sababu tumeona pressure ikipanda isipo pata matibabu kwa wakati, hiyo ndio itakayoletea nini? Kifafa cha mimba baadaye. Kwa hiyo kwenda kliniki mapema kwa ajili ya kupimwa na kupewa dawa kwa ajili ya kumzuia kwanza kucontrol pressure yake, lakini pia dawa ambazo zinamzuia yeye asiweze kupata nini? Asipate kifafa cha mimba. Kwa hiyo kliniki ni muhimu zaidi. Lakini anavyofika hata kupimwa uzito, kwa sababu tunaona mojawapo ya kitu ambacho ni kiashiria kwamba huyu mama anaweza akaishia kupata pressure na kupata kifafa cha mimba ni uzito unaongezeka usivyo wa kawaida wakati wa ujauzito. Mama uzito wake ukipimwa unaongezeka sana. Hiyo ni ishara ya kwamba huyu mama anaweza akaishia kwenye kifafa cha kwanza, pressure itapanda, lakini pia atapata kifafa cha mimba. Hivyo vyote hivyo maanake vinaweza vikaonekana mapema na vikafanyiwa kazi. Kwa hiyo hiyo moja kama mojawapo ya kitu ambacho tunaweza kusema ni kitu ambacho tunaweza kusema kinaweza kikamzuia mama. Kwa hiyo maanake ingawa atapata matibabu, lakini kitamzuia asipate kifafa cha mimba. Kwanza pressure isizidi, lakini asipate kifafa cha mimba baadaye. Na saa nyingine hata ulaji tu, kwa sababu ujue hiki ni kifafa cha mimba ambacho maana yake ina uhusiano na pressure, lakini wakati wa ujauzito. Kwa hiyo tunajua baadhi ya vitu vyote vile ambavyo zinazuia mama asipate pressure, hivi pia vinatakiwa vifanyike wakati wa ujauzito. Sawa? Maana tunaona pressure yako inapanda kidogo na hapana, pamoja na vingine kitu tunajua ulaji labda chakula kile chumvi nyingi unaongeza uwezekano wa mama kupata pressure yake kupanda na kupata kifafa cha mimba. Kwa hiyo kuna ni jinsi ambavyo labda tunaweza tukasema kwa kupitia vitu hivyo unaweza kidogo ukazuia wakina mama wasiende kupata kifafa cha mimba. Kwa hiyo clinic ni kitu muhimu sana. Lakini unapoona una dalili yoyote tofauti, unaona kichwa kinakuuma, unaona mawenge mawenge, sawa, macho yako hayaoni vizuri, kuna ukungu, unaona ukungu ukungu, unaona mwili wako unavimba, nenda haraka kwa mtoa huduma. Madhara ya kifafa cha mimba yapo kwa mtoto na mama, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ujue ni hali ambayo kama najua wale ambao labda walishakutana nayo kwa ndugu zao wanajua inavyotokea. Ni hali ambayo inaweza ikamsababishia hata mama kupoteza uhai, kwa sababu sasa hivi tushaona kuna vifo vingi sana vinatokana na kifafa cha mimba, kwa sababu pamoja na kwamba kikishatokea, baada ya hapo sasa complications zake zinakuwa nyingi. Sawa, anaweza akakuta figo zina faili, kwa hiyo baadaye unakuta mama anapoteza uhai, anaweza akapata stroke. Tunajua mtu mwenye pressure ya kawaida pia anapata stroke. Kwa hiyo hata huyu pia anaweza akaishia kupata stroke. Hiyo pia ni complication ambayo anapata. Kwa hiyo anaweza akapata ulemavu maana yake kwa kupata shida kubwa kwenye baadhi ya viungo vyake vya mwili, lakini pia hata kupoteza maisha yake. Lakini kiumbe kilichoko tumboni ni kwamba kinaweza kikapoteza uhai, kwa sababu tunasema mama anapopata kifafa cha mimba kuna uwezekano mkubwa kuna shida kule kwenye kondo la nyuma. Maana kondo la nyuma ndio ambalo lina uhusiano mkubwa sana na kifafa cha mimba. Kwa hiyo hili kondo la nyuma linaweza limfanye mtoto asipate mahitaji yake, damu na hewa kwa kiasi cha kutosha, oxygen. Kwa hiyo uwezekano wa kumpoteza pia mtoto ni mkubwa. Lakini sisi tunasema mojawapo matibabu ya kwamba huyu mama lazima azalishwe. Mama akishapata kifafa cha mimba lazima azalishwe, hata kama hajafikia wakati wa kujifungua lazima tumzalishe. Sasa kumzalisha maana yake kuna uwezekano wa kumpata mtoto njiti. Sawa?
Kama atakuwa mtoto yuko ni mzima, tutampata mtoto njiti. Lakini kumpata mtoto njiti, tunajua changamoto za watoto njiti. Kwa hiyo madhara pia ya pressure kwamba atazaliwa mtoto njiti na atapata madhara yale ya watoto njiti. Sawa. Kwa hiyo madhara yako pande zote, kwa maana kwa mama lakini pia na kwa mtoto. Ndio changamoto iliyopo. Mtoto si lazima mtoto akupata. Si lazima mtoto haviambukizwi, yani kwamba umeambukizwa. Hapana. Kama tuseme umezaliwa mama ana shida fulani na wewe utaipata, hapana. Havina uhusiano hivyo. Ukishampata mama ni mjamzito na amepata kifafa cha mimba, mojawapo ya kitu muhimu kwanza, pamoja ya kushusha presha yake, kumzuia asiendelee kupata ile degedege, tutamzalisha. Kwa sababu kuzalisha ni mojawapo wa vitu vitakavyomzuia yeye kwanza isirudie ile hali, lakini pia asipate madhara ambayo yanahusiana na kifafa cha mimba. Kama hivyo ulisema wengine wanaishia kuna nini, figo zinashindwa kufanya kazi, wanapata stroke, wanapata nini. Sawa. Kwa hiyo kurudia hatusemi kwamba ina uwezekano upo, kwa sababu kuna kina mama unaweza hata ukamzalisha ukafanya lakini baada ya siku 3 ikarudi tena. Lakini kurudi kwa ile kifafa maana yake kuna kitu labda hakikuwa vizuri, labda pressure ilishindikana kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sawa. Lakini pia na mambo mengine, lakini mara nyingi akishapata tiba sahihi hairudi tena. Havina uhusiano kabisa. Degedege la mtoto ni sawa na huyu mtu mzima ambaye sio mjamzito, hata ni mwanaume anayepata degedege, havina uhusiano. Madhara, yani mambo yanayosababisha mtoto apate kidegedege hayana uhusiano na kifafa cha mimba cha kwa mama. Sawa. La sivyo tu ndio hiyo tuliyosema, mtoto ambaye amezaliwa siku zake bado ni njiti, ana changamoto nyingi ambayo mojawapo inaweza ikamsababisha akapata nini? Degedege, lakini si kwa sababu amezaliwa na nani? Na mama ambaye ana kifafa. Hatuna chanjo ya kuzuia kifafa cha mimba. Hakuna chanjo kama chanjo. Maana yake tunazotoa ni dawa tu ambazo zinamzuia mwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Lakini hamna chanjo kwamba tukichoma sindano hii wewe hupati. Hapana. Ya kwanza tutahitaji kwanza kuzuia ile hali anayopata ya degedege ambayo mwili unakakamaa. Tunahitaji kwanza tumzuie, lakini tushushe presha yake. Tukishashusha presha yake imekaa vizuri, sasa wakati huo tunamzalisha. Sawa, hatumzalishi mama ambaye degedege linaendelea, hapana. Kwanza lazima tuzuie kwanza. Sasa maana yake ni kwamba kifafa cha mimba hakina uhusiano na kutoshirikiana tendo la ndoa. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo yataendelea. Tunajua mtu anapotoka kwenye 40 kuna sawa, kuna process. Jamaa, sisi tunasema angalau hii ni yuko kwenye 40, kwa hiyo hakutani na mume wake. Ingawa kitaalamu sio kwamba inazuiwa sana. Anapo mama amekauka yuko vizuri, ila tu tunasema tu yale mazingira ya kawaida, yuko kwenye 40. Si ndio hivyo? Haina hazuii kukutana na mume wake. Matibabu sisi tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba ile dalili yote aliyokuwa nayo imeisha. Ndio tunasema sasa huyu mama tunamwacha kwenye ishu ya matibabu. Tunasema mama ambaye ana kifafa cha mimba, amepata dalili, amepata kifafa cha mimba au pressure imepanda wakati wa ujauzito, huyu mama tunataka kumfuatilia mpaka itakapoisha miezi 3 baada ya kujifungua. Hapo ndio tunasema shida atakayopata haina uhusiano na nini? Na ujauzito in terms ya pressure. Anapokuwa mjamzito hakikisha anaenda mapema kabisa, anaenda kliniki ya wajawazito ili kule aweze kupata zile huduma ambazo kwanza zitamzuia asipate kifafa cha mimba. Lakini huyu mama hata inapo ionekane mapema, hata presha yake inapotaka inapoanza kupanda, Ili aweze kutibiwa mapema asipate hiyo shida. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu anamuona mtaalamu mapema anavyojigundua ni mjamzito, lakini anavyojiona ana dalili yoyote ya hatari, anatakiwa aende mapema. Sasa hivi tuna magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Haya magonjwa ambayo si ya kuambukiza zikiwepo hizo pressure, sukari, nini. Mara nyingi tulikuwa tunasema magonjwa ya wenzetu huko nchi zilizoendelea, na tukawa tunahusisha labda na maisha yao, ulaji wa vyakula, maisha yao in general, au kutofanya mazoezi, nature ya kazi zao, muda mwingi labda umekaa unafanya sawa eh? Sasa hivi imehamia kwetu, ndio maana sasa hivi rate ya pressure, rate ya sukari kwa kiasi kikubwa sana iko eneo letu. Kwa hiyo ulaji wa chakula lazima tuwe tunalinda kile tunachokila. Tusile bora chakula, tunatakiwa tule chakula bora, lakini tunatakiwa tufanye mazoezi angalau nusu saa, si ndio hivyo? Kwa siku lazima uhakikishe unafanya mazoezi, na mazoezi haya ni yale ambayo yatafanya mwili wako, sawa, wasema utoke jasho, sawa eh? Sio ya kubeba chuma wala nini. Mazoezi tu ya kawaida, unatembea, unakimbia kimbia kidogo, hata kuruka kamba angalau nusu saa kwa siku, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya mazoezi, lakini tujilinde sana na ulaji wa vyakula tunavyokula. Tusile bora, sawa eh? Nyama choma, sijui nini zaidi, kula vitu vya sukari sana, soda hizi nini, sio kitu kizuri sana. Ndio maana na baadhi sasa hivi tunaona kabisa kwamba hata ile miili yetu, ukipita mtaani unaona watu wengi miili kidogo iko ni mikubwa. Kuwa na mwili mkubwa ni mojawapo ya nini? Ya hatari ya kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.